Hii video ni kwa ajili ya watu wa CCM ambao bado wanamsapoti Samia na wanasapoti hizi kampeni zake za kishenzi, za kitapeli, za uonevu, kwa sababu eti wanasapoti chama cha CCM. Sasa nataka niwaambie kwamba mmebakiza muda mchache sana wa kuokoa iko chama cha CCM. Mmebakiza wiki 4 tu cha kuokoa iko chama chenu cha CCM. La sivyo iko chama kinaenda kupotea moja kwa moja. Let me tell you why. Kwa nini nawaambieni baada ya wiki 4 kama CCM msipochukua tahadhari sasa hivi, baada ya wiki 4 hiko chama kinaenda kufa, kinaenda kupotea moja kwa moja. Let me tell you why. Mmeona juzi, mmeona Watanzania juzi sehemu walipo, hawaogopi risasi, hawaogopi, wako tayari kufa. For the past hichi kipindi hiki last few months tumekuwa tunaona Gen Z wanafanya video, wanasema tuueni, tunaenda kufa, tuko tayari kufa. Watu tukadhani oh, wanaongea tu mitandaoni, watu wanasema wanaongea tu. Lakini juzi mmeoneshwa mfano, watu kweli hawaogopi, wako tayari kufa. Watu wanapigwa risasi, wanaimba tuueni. Ndio Watanzania walipofika. Sasa listen, sasa hivi ni kipindi kirefu sasa hivi Watanzania wanawaomba CCM, wanawaomba, wanalia, jamani, tupeni haki, tupeni haki. Nchi inaomba haki. Haki gani inayoombwa na Watanzania? Haki inayoombwa ni uchaguzi wa haki. Haki inayoombwa ni katiba mpya, ni reforms, yani sheria zibadilike. Watu wanachokiomba hapa, wanataka uchaguzi huru na haki ili waweze kuepuka bunge hili lililopita. Watanzania wanajaribu kuepuka bunge lililopita. Watanzania wanataka bunge lenye upinzani ili likawapiganie. Hawataki bunge la CCM tena. Na inabidi muelewe, Watanzania hawataki bunge la CCM, hawataki bunge la Chadema, hawataki bunge la ACT. Wanataka bunge lenye vyama mix ili serikali iweze kusimamiwa kimadhubuti, ili wawe na wawakilishi bungeni wa kuwapigania. Sasa nyie mnawanyima hii haki. Watanzania wanataka kuchagua rais wanamtaka, mnawanyima hii haki, wamewaomba. Sasa tarehe 29 CCM, mkiua Mtanzania hata mmoja, mkiua Mtanzania hata mmoja, ndio mwisho wa iko chama. Hii nawaambieni, mkiua Mtanzania hata mmoja tarehe 29 Oktoba ndio mwisho wa iko chama. Hakuna Mtanzania ataitaka tena CCM. Kama mmeweza kuombwa hivi kwa kiasi hiki na wananchi wenu miezi yote hii, mmeombwa kistaarabu kwa amani, tupeni haki, mmekataa, alafu mje kuua watu. Hivi mnadhani kweli kuna Mtanzania atakubali kiendelee chama kinaitwa CCM kwenye hii nchi? Kama mnasubiri, maana sasa hivi mmegoma kutoa haki, hamtaki kutoa haki, mnasubiri tarehe 29 ili mkaue watu. Yaani ni kwamba sasa hivi CCM mnachotuonesha sisi wa Tanzania, mnachotuonesha sasa hivi ni kwamba nyinyi kushikilia mali za umma, CCM kushikilia mali za umma, CCM kufanya ufisadi, CCM kuibia wananchi, mpaka wananchi wanakosa huduma zozote, hata basic human needs wanakosa. Hiko ndo kitu cha msingi na muhimu zaidi kwa CCM, zaidi ya kuiokoa nchi na machafuko, kuokoa uhai, kuokoa mtu yoyote kuumia. Tarehe 29 mko tayari. Yaani nyinyi mnachotaka ni kushikilia mali, lakini hamjali wananchi wanaongea nini. Yaani nyinyi ni kushikilia hazina, ni kushikilia wizara ya fedha. Yaani nyinyi mnachotaka ni mkachukue tu mikopo, mnunue malambagini, lakini hamtaki kusikiliza wananchi wanachowaambia. Alafu ni kwamba sasa hivi CCM mko kwenye situation ambayo uchaguzi, mnafanya uchaguzi, mnashindana na Watanzania. Sasa hivi hamna Chadema wa kutukana nao, kuchambana nao, mmebaki kwenye masteji, mnatuchamba wananchi, mnatutishia wananchi. Ndo kampeni ya CCM mwaka huu. Sasa bado wiki 4 zimebaki, wiki 4. Do the needful. Okoeni chama chenu. Sasa hivi mnampigania Samia na Abduli. Acheni kumpigania Samia na Abduli, piganieni chama chenu. La sivyo mnaenda kupotea. Watanzania tukubaliane sasa hivi. Kama CCM wasipofanya kitu mpaka tarehe 29, Alafu akafa Mtanzania hata mmoja. Tukubaliane, hakuna tena chama cha CCM Tanzania, hakipo, kwa sababu sio chama cha wananchi. Hiki sasa hivi wanatuonesha wao ni chama cha mafisadi na wezi, hawajali uhai wa Tanzania, hawatujali. Kwa hiyo tarehe 29 hakuna mtu kubaki ndani jamani, tarehe 29 hakuna kubaki ndani.